Naitwa Dr. Juma Luongo, mwenyekiti shirikisho la vyama vya tiba asili mkoa wa Dar es Salaam. Vyama havitaki kuingia katika shirikisho. Sasa kama vyama havitaki kuingia katika shirikisho, shirikisho peke yake haliwezi kufanya kazi bila vyama na wanachama, kwa sababu wanachama wanatoka katika vyama vya wanachama wa tiba asili. Ukiitisha mkutano, wanachama watatu, wenye viti wa vyama hawapo. Nia ya shirikisho ni nini? Ni kuwajenga waganga na vyama ili kujua mwanachama kero zake mmoja mmoja au walio wengi. Mbili, kujua kwamba chama fulani mwenyekiti na katibu wana muda gani wa utendaji kazi katika chama, ili tuambie kwamba waitishe mikutano ili kumchagua kiongozi mwingine. Jambo hilo halikufanyika mpaka leo hii. Hii ni katiba ya shirikisho. Humu ndani kuna vipengele vingi sana, lakini hivi vipengele, ndugu zangu waandishi wa habari, havifanyiwi kazi, iwe shirikisho lenyewe, vyama na wanachama mmoja mmoja. Je, katika tiba asili kule na tiba mbadala kuna viongozi wa vyama vya tiba asili? Ukiangalia hakuna. Na ndio maana hata watendaji hawa wa shirikisho wanashindwa kuendesha shirikisho kwa sababu hawana ruzuku yoyote wanayoipata. Kwa maana hiyo, shirikisho linafanya kazi usiku na mchana kwa wale watu ambao wanafanya kazi. Mwanachama leo hii unamwambia nenda kajisajili kwenye shirikisho, anakwambia mimi atanitetea nani? Nenda Baraza la Tiba Asili ukajisajili. Matokeo yake akishafika kwa mtendaji, mwenyekiti wa serikali za mtaa, kuna kitu kinaitwa muktasari. Huu muktasari unajadiliwa na kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa ule, ambayo kinachotakiwa huyu adhibitishwe kwamba kweli ni mganga. Akipewa ile, anaambiwa kwamba kuna watu wa 10 ambao wanatakiwa wa kujadili. Mganga anaambiwa atoe laki hii moja, ataipata wapi? Matokeo yake mganga anakaa pembeni. Kesho namwambia mwenyekiti, mwenyekiti, tunataka idadi ya waganga wako ambao wamejisajili Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala pamoja na shirikisho. Anakwambia mimi sina. Katika kuongezewa muda tuseme wa utawala au wa uongozi, je, vyama vimekaa vikasema tutengeneze ruzuku ili panapotakiwa kufanya uchaguzi tupeleke ruzuku yetu? Hawajafanya, na vyama vimetishwa. Mimi Dar es Salaam nimeitwa, nilipata vyama hivi kati ya vyama 13 viko Dar es Salaam. Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lisinge kuwepo bila waganga na lisinge kuwepo bila vyama vya waganga, kwa sababu Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala maana yake linashughulika na waganga. Tiba asili ni hii hapa, kama unavyoona hapa, ndugu zangu waandishi habari, ni mimea au miti ya Mwenyezi Mungu. Tiba mbadala ni wale ambao wanasoma nje ya Tanzania ambao wana tiba ambayo inaitwa tiba lishe, ndio tiba mbadala. Kwa hiyo baraza kulingana na sheria namba 23 ya mwaka 2002 ambayo ilisainiwa na marehemu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, ikawa sheria kamili. Baraza halina waganga wala mganga, ila shirikisho baada ya kuundwa ndio lenye waganga ambao wanachukuliwa huku chini, wanaibuliwa, wanapelekwa baraza. Kwa hiyo baraza pamoja na shirikisho, hivi vitu vilitakiwa viwe kitu hiki. Huyu anayochukua anaopeleka hapa, huyu anawafanyia kazi, anawarudisha. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ningeomba Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala liwe na waganga wa tiba asili, kwa sababu wapo wasomi na tupo wasomi ambao wanajua chochote kitakachofanyika ni cha kisomi. Mfano, hizi dawa zamani wazee walikuwa wanaweka kwenye vibuyu, ambayo watu wengi wanatafasiri kwamba tunguli ni uchawi.
Sasa hivi ndio unavyoona kuna makopo, sawa, kuna maboksi tunayapanga vizuri tu ambazo ukiangalia dressing yake inapendeza katika macho. Kwa hiyo na kule baraza kukiwepo wataalamu wa tiba asili wenyewe baraza, watu wa tiba asili, nafikiri kutakuwa migogoro hakuna ndani ya vyama, ndani ya baraza na ndani ya shirikisho. Mimi ningeomba kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atuonee huruma waganga wa tiba asili, aweke macho yake kwetu, atusaidie. Tunakuwa kama tuko peke yetu. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa heshima na taadhima, aionee huruma tiba asili na shirikisho la vyama vya tiba asili. Tunamwomba atupe ruzuku ili tufanye uchaguzi, swala hili la malumbano liishe, ili tujue viongozi wapya ambao wataendesha shirikisho. Maanake shirikisho ni tiba asili kwa mganga mmoja mmoja na vikundi vya waganga. Kila kitu kitakwenda na utaratibu kisheria na nidhamu ya serikali na heshima ya serikali. Hapo tutakuwa sasa na sisi waganga tuna mahala pa kujivunia.